Now to some very sad, shocking, unfortunate incident where residents of Saina Estate, that's in the county of Kajiado, in the town of Kajiado, were left baffled after a middle-aged woman allegedly set her house on fire, killing two children in the inferno following an alleged domestic misunderstanding with her husband. She was rescued from the fire and is currently receiving treatment at the Kajiado Hospital. For the kids, as Gloria Milimo reports, it was too late.
Residents in shock as they try to come to terms with the incident that left two children dead. What they called home for several years reduced to ashes in a fire alleged to have been started by their mother following a domestic squabble. According to the neighbors, the woman who survived the inferno locked herself and her children in the house before setting it ablaze.
Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka.
Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana.
Despite the frequent fights the couple had, the neighbors say they did not think it would end tragically, especially for the innocent children who were burnt beyond recognition.
Kitu alikuwa anatushangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako, ufanye nini, ukae.
Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika.
The woman was rushed to Kajiado Hospital awaiting investigation into the incident. Gloria Milimu, KTN News.
Very unfortunate incident in